And every action
Kila tendo
and every word we spoke
na kila neno tunalozungumza
must be preceded with faith
lazima litangulizwe na imani,
so we can have a better result.
ili kwamba tupate kuwa na matokeo mazuri.
Nikwambia uwe mzima,
When I speak to you, be healed.
wewe ndio unalisikia neno uwe mzima.
Wewe unasikia neno that you be healed.
Maana kitakacho kuponya sio kulisikia hilo neno, ni imani ipi imetangulia hilo neno uwe mzima.
What is going to heal you? What is going to heal you is not my words.
Wengi mnaenda kuanza biashara bila imani, na ndio maana mnapigwa.
Most of you begin business without faith. That is why you fail.
Kuna vitu, kuna matendo mnayatenda yasiyo na imani.
There are things that you do without faith.
Mtu Mkristo kabisa anakuambia ngoja nikajaribu hii kazi sijui.
A person is saying, let me go and try this work.
Na wengine wanasema kabisa ngoja nianze haya mahusiano nijaribu.
Some people say, let me try with this relationship.
Ngoja nione haya mahusiano kama yatanifikisha mahali. Wewe tarajia kuumia.
Let me see if the relationship will take me somewhere.
Watu wenye imani hatujaribu.
Expect pains. People with faith don't try things out.
Because every word we speak,
Kwa sababu kila neno tunalotamka,
every action we perform, it must be preceded
kila tendo tunalofanya lazima litanguliwe na imani.
with faith. Ukikusanya dokumenti zako mahali, kitendo cha kukusanya kiwe hatua ya pili, lakini kilichotangulia ni imani.
When you take all your documents, you know this act should be the second. What comes first is your faith before you did that.
Amini tu.
Believe.
Tanguliza imani kabla ya neno unalolisema.
Make faith first before your actions.
Tanguliza imani kabla ya mambo unayoyafanya.
Your faith must precede what you do.
Tanguliza imani.
Your faith must precede.